Ndugu zangu, Biblia inasema imani huja kwa kusikia, eh? Chunga sana unachokisikia. Kuna mtu amecomment hapo, comment yake nimeiweka, anasema kwamba yani mtu amesoma nursing, kwa hiyo aende tena akaoshe vyombo akafue. Hapana, imani huja kwa kusikia. Wewe kijana ambaye una taaluma yako, si taaluma gani yoyote uliosomea, usije ukachukua hayo maneno ukayaweka kichwani kwamba kwa kuwa umesoma taaluma fulani basi unajiwekea mipaka kwamba kuna vitu fulani fulani huwezi kuvifanya. Usije ukaingia kwenye huo mtego. Huo ni mtego wa adui, kwa sababu adui kazi yake ni kuharibu, ni kuua, ni kuiba. Yaani pale ambapo ulikuwa uende ukafanikiwe, yeye anakuletea maneno kama vile kweli. Yaani unaona kabisa hivi kweli mi nesi niende nikaoshe vyombo, hivi mi nesi kweli niende nikapike? Mimi nataka tu kudili na mgonjwa. Ndugu yangu, kwanza wewe tena ametolea mfano kwenye kazi ambayo hivi kupika na kufua na kumhudumia mgonjwa ambaye anajisaidia hapo hapo, ni wa kugeuza, ni kwa kuogesha. Hebu niambie, kigumu ni kipi? Ni kule ni yule mgonjwa kumhudumia. Kama unaweza ukamhudumia mgonjwa wa hivyo, ukamgeuza, ukamtawaza, ukamfulia nguo zake za nini, utashindwa kumpikia? Hmm? Au utamhudumia tu mgonjwa useme nguo zake siwezi kufua. Kama ni nyumbani, kama unatoa huduma nyumbani, yani kuna vitu tayari mazingira yale ya nyumbani, kuna vitu vinaenda pamoja. Huwezi ukamwacha mgonjwa amekaa sehemu chafu au asile, eh? Na kama tunasema ajira, serikali haiwezi kuajiri manesi wote ambao mnasoma mnahitimu, basi wewe ukiwa umepangiwa kwenda kuhudumu huku nyumbani, sawa, hujapata hiyo kazi ya hospitalini, ukakutana na hizi ambazo ni za kuhudumia wagonjwa wa nyumbani, usijiwekee mipaka, usijiwekee mipaka, usidanganywe. Hii kitu ya kusikia hii, kuwa chunga sana ndugu yangu, na hiyo ni Biblia inasema imani huja kwa kusikia, sikiliza neno la Mungu. Tumeambiwa kabisa tusikilize neno la Mungu, kwa sababu ukisikiliza maneno ya wanadamu, ndio huyo anakuambia wewe ushakuwa nesi, usiende kuosha vyombo, usiende kufua, Unataka tu kazi ya unesi. No, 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 no. Na kukatalia hicho kitu. Tena inawezekana huko ndiko baraka zako zilipo, huko utakapokwenda kuhudumia huko ndiko huko unaweza kuja kukutana na kazi kubwa zaidi, kwa sababu hujui wale watu unaokwenda kuwahudumia ni watu gani. Na Mungu yeye hajawahi Mungu anakuja kupitia watu. Jamani, maisha yetu tunabarikiwa kila siku kupitia watu. Ndio maana tukaambiwa unalotaka kutendewa mtendee mwenzako, kwa sababu unavyomtendea mwenzako ndivyo unavyofungua milango yako ya baraka. Kwa hiyo usije ukakubaliana na hicho kitu. Naomba kabisa nifute kwa damu ya Yesu hayo maandishi kama uliyasoma kwenye kichwa chako kwamba eti ukishakuwa una taaluma fulani, maana unaweza ikawa ni ametolea mfano wa nursing, lakini nataka nikwambie hata uwe umesoma sijui engineer kitu gani na huna kazi, nenda kabebe zege huko huko, unaweza kukutana na engineer ambaye ataona potential yako. Nenda kwenye zile kazi ambazo sio taaluma yako au sio, yani sio hadhi yako, nenda hizo za huko chini, zitakukutanisha na watu sahihi. Jinsi utakavyoweza kuwa humble, kuwa humble kama Yusufu alikuwa Mungu amemwandikia hatima njema, lakini hakuzaliwa tu akawa waziri mkuu. Alipita mapito makubwa sana ambayo kule kwenye yale mapito ndiko kulikokuwa na hatima yake. Kwa hiyo nataka mimi naamini kabisa kanuni za neno la Mungu hazikudanganyi, kwamba unachokisikia kichunge sana. Chunga sana unachosikia. Imani huja kwa kusikia. Vijana wetu wamesikia ujinga ujinga hapa, wamechoma nchi yetu. Ilikuwa tu ni kama utani utani tu, watu wanahamasishwa, watu wanahamasishwa, wanavyosikia wanajaa, wanajaa, wakajaa, wameenda kuchoma nchi, eh? Kwa hiyo chunga sana unachokisikia. Utasikiliza kitu na wewe akili yako itasema, ah, mbona kama kweli, mbona kama kweli. Shetani anakokupeleka kama ni kitu ambacho kinalenga. Imagine huna kazi, alafu mtu anaongea kitu kama hicho kwamba ah, we ni nesi alafu ukaoshe vyombo ukafue, maana yake nini? Hutachukua hatua ya kufuatilia hiyo kazi. Maana yake nini? Bado utaendelea kubaki huna kazi. Sasa hivi shetani na Mungu hapo tunazungumzia, utakuwa umechukua influence ya Mungu ya shetani. Maana kwa Mungu tunafanikiwa, tunapata kila kitu, anatubariki mkate wetu wa kila siku. Ukienda kufanya hiyo kazi unapata riziki, utapata kipato, utakula wewe na familia yako, au utajikimu wewe mwenyewe.
That is good. Lakini huyo shetani atakavyo kuinfluence kwamba baki hapo hapo kwa sababu wewe ni nesi, usiende kufua na kupika, anataka nini? Uendelee kuwa ombaomba, uendelee kulalamikia serikali na kupata hasira zaidi na serikali yako kwamba hakuna ajira, hamna kazi, sina kazi bwana. Kwa hiyo naenda kwenye kuandamana. Kwenye kuandamana nini kitakukuta? Utakutana na nini? So guys, vijana tumieni akili mlizopewa na Mungu, sawa? Lakini kumbuka tumeambiwa kuna falme mbili, ya giza na ya nuru. Chochote unachokisikia make sure unakichuja kwenye neno la Mungu. Jiulize, hili motive yake ni nini? Huyu anayesema mimi nisiende kufanya hii kazi kwa sababu tu nitafua na kupika, motive yake ni nini? Ananitakia mema kweli? Mimi sina kazi, niache kwenda kwa sababu eti nitafua na kupika? Kwani nikifua na kupika hiyo taaluma yangu ya unesi inafutika kichwani? Haifutiki. So kwa hiyo jamani, katika taifa hilo hilo unaona watu wanasema mtaani pagumu, lakini sisi tuko mitaa hiyo hiyo na tunamshukuru Mungu tunapata riziki zetu. Kwa nini? Kwa sababu tumechagua kuona positive katika hizi hizi kazi ambazo wengine wanadharau. Kazi gani? Kazi za ndani, lakini sisi zimetutoa. Hizo hizo kazi gani? Kazi za ndani. Mimi zimenitoa, siwezi hata siku moja kuzidharau kazi za ndani, zimenipa hatua. Na leo kuna mtu hana kazi na kazi zipo hapa kila siku anazisikia, lakini hatoki. Kwa nini? Kwa sababu kashasikia kazi gani we. Kwa hiyo watu wengi wanaolia na sijui hamna kazi, hamna ajira, sijui mtaani pagumu, ni watu ambao wamekubali kusikiliza sauti ya shetani ambayo inasema hamna kazi. Sio kweli, kazi zipo, watu hawataki kuanza na kazi ambazo zinawafundisha maisha. Hizi kazi hizi ndio kazi za kukufundisha wewe unyenyekevu. Kazi hizi za kawaida hizi ndio za kukukunja. Unatakiwa ukunjwe kwanza. Kuna masomo unatakiwa uyapate kupitia hizi kazi ambazo wewe unazidharau, na hizo hizo unazozidharau ndio daraja lako la kukupeleka kwenye hiyo hatua nyingine kubwa ambayo labda wewe unayo. Unawaza, mimi ningekuwa na kazi fulani, mimi ningekuwa mtu fulani. Lakini huwezi kuwa mtu fulani au kazi fulani kama huwezi kuanza na ile ndogo, kwa sababu hata Biblia inatuambia tusipokuwa waaminifu kwa madogo hatuwezi kupata hayo makubwa. Kwa hiyo hiyo kazi ndogo unayoiona inabidi uifanye na uifanye kwa uaminifu ili Mungu aweze kukufungulia hatua nyingine. I hope pointi yangu ya msingi hapa nilikuwa nataka kwanza nifute huo utopolo kwamba mtu asikwambie kwa sababu una taaluma fulani basi huwezi kufanya kazi nyingine. Hicho ndio kimewaweka vijana, kimewashikilia vijana wengi wanaolialia na kwamba hakuna ajira. No, unaweza ukawa na degree na ukaenda kubeba zege, I'm telling you. Na wanaofanya hivyo wanapiga hatua, kuna hatua wanaipata. Yeah? Hayo hakuna mahali maandiko kwamba ukishapata degree fulani usifanye kazi fulani. Hakuna. Ni hizo programming ambazo tumeshazipata, binadamu wametuprogram, haturudi kwenye neno la Mungu tukaenda kujua kwamba Mungu wetu alikusudia tufanye nini, alitaka tufanye, tuhudumiane, hudumia mtu. Na unaweza ukaanza kumhudumia mtu kwa kitu cha hicho cha kijinga ambacho unasema ni cha kijinga, lakini kumbe mwanzo wako ndio uko pale. Hakuna mwanzo unaanzia juu, hakuna mafanikio yanaanzia juu. Mafanikio yote yanaanzia chini, na yote tunayapata kupitia kwa watu, na kwa watu ndio huko kuna huduma mbalimbali. Sio wewe huwezi kufanikiwa kwa kutaka wewe unachotaka kumfanyia mtu. Tunafanikiwa kwa pay attention, watu wanataka tuwahudumie nini. Sasa mtu anataka umfulie, umpikie, do that, kwa sababu kuna chochote atakachokupa. Kila atakachokupa ndio mwanzo wa hatua yako nyingine, na huwezi kujua huyo mtu ni nani, atakuconnect wapi, you never know. Mpaka tunafika tulipofika ni connection na watu tunaokutana nao katika maisha yetu ya kila siku. So anyway, I hope kwa vijana ambao wanafuatilia platform zangu watasikia ambacho hawakutaka kusikia, kwa sababu ukimwambia vijana waanzie chini hawataki kusikia, lakini huo ndio ukweli na hiyo ni kanuni ya kimungu kabisa. Hata wewe kuzaliwa, ukuzaliwa tu boom, una kila kitu, una meno, unaongea, unatembea. No, kuzaliwa yani kwanza ulikuwa mbegu tu, sperm, ulikuwa sperm, baadaye ukaingia tumboni ukakaa huko miezi 9. So hata mafanikio ni process, mafanikio ni process. Kwa hiyo mimi niko hapa kusema yale ambayo mtaki kuyasikia. Kazi yangu ni kuyasema. Atakayechagua kusikia asikie, asiyetaka kusikia unfollow, ablock, aende. Okay? All the best guys, karibuni. Kwa wale ambao mnataka hizi fursa tunazotangaza, karibuni.